Ni habari njema kwa Wakenya kwani ukishalipa arbuni yako almaarufu deposit ya shilingi 1,000 na kujitolea kulipa malipo ya polepole ya shilingi 20 kila siku, utapata simu ya kisasa yenye mtandao wa 4G. Shughuli hiyo itaanza mwezi Januari mwaka ujao iwapo mazungumzo baina ya serikali na kampuni za huduma za simu yatafua dafu. Rais William Ruto anasema hatua hii ni sehemu ya mipango ya serikali ya kuwezesha Wakenya wengi kujipatia nafasi za kidijitali na hivyo basi kuimarisha upatikanaji wa huduma za serikali.
Hiki ndicho kiwanda kipya cha kutengeneza simu za kisasa humu nchini. Aina mbili za simu hizo tayari zipo madukani, huku za bei nafuu zaidi zikiuzwa kwa shilingi 7,499. Hata hivyo, Rais William Ruto anataka Wakenya wapewe nafasi ya kununua simu hizo kwa malipo ya polepole.
So hii simu ambayo ni ya karibu shilingi 7,500, kuanzia Januari tunataka iwezekane mwananchi alipe deposit ya 1,000 na hiyo ingine alipe polepole shilingi 20 kila siku tukienda mbele, ndio wananchi wengi waweze kulipa hii simu.
Huu ni mpango wa mageuzi ya kidijitali unaodhamiria kuimarisha upatikanaji wa huduma za serikali mitandaoni na pia nafasi za biashara.
We have also transformed the provision of public services by making it possible for Kenyans to access them online through their mobile devices. Community health, agricultural extension support, Hustler Fund, and the National Education Management Information System are not only the only services whose provision has been transformed by digitization and automation.
In pursuit of this digitalization agenda, Your Excellency, there has been a missing gap. The missing gap has been the device. Connectivity is only meaningful if there is universal access, Your Excellency.
Ingawa kiwanda hicho cha simu za kisasa kinatarajiwa kubuni nafasi za kazi 500 na kukuza talanta za humu nchini kibunifu, kampuni hiyo inasema sekta ya simu inakabiliwa na changamoto kibiashara.
Most of the network, a large proportion of the network issues we have is because of fiber cuts, especially during road construction. And also when people are constructing new buildings, whether they are commercial or residential.
The threat of cheap illegal imports, the potential to slow down or reverse the gains we strive for. We appeal to the government through the relevant government agencies to help us seal the loopholes that allows for entry of these devices into our market. We must deal with this threat very decisively for us to realize the full benefit of this venture.
If you have phones which cannot be traced back, it means that a phone can be stolen from you and then being used within the country. So the moment you start enforcing the issue of what we call they may being able to track where the phone came from, then you're able as an industry, especially as an industry, we're able to say, like, if a phone is stolen, you can actually block your phone.
Serikali imekuwa mteja wa kwanza kwa kuagiza simu 100,000 zilizotengenezewa humu nchini kwa ajili ya wahudumu wa afya kwa jamii.
But working together with Safaricom, in less than 2 months, we were able to get these gadgets. And that is the benefit of working with locally assembled products.
Simu hizo tayari zimeunganishwa na huduma za serikali.